Guys, ni kubaya tena zaidi. William Ruto has realized and William Ruto amesense he is going home in 2027 by force, by fire. Because kitu na ambacho inaenda kuchangia pakubwa William Ruto kwenda nyumbani, guys. In this video sijaribu kuswipe up. Number one, guys, William Ruto alikuwa na watch Citizen TV. Akaona jinsi ambavyo Cleophas Malala ameplan, jinsi ambavyo Cleophas Malala ameandaa hawa Butere Girls kabla wa perform on Thursday today, alikuwa amewaandaa, and yesterday ilikuwa siku ya rehearsal. So William Ruto watched this one. Angalia
Nafikiri nyote mko na majukumu yenu ya kazi, lakini ndugu yetu Cleophas Malala, baada ya luu ya joto kuzidi serikalini na kujikuta nje, amerudi Butere Girls kuweza kuendelea na sanaa. Na labda pengine kuna mtu kwa anauliza kwamba uone kwamba inakupa nafasi usalie kule kule na uache masuala ya
Sanaa, mimi nimekuwa katika sanaa, niliingia katika sanaa kama niko darasa la pili. That was my first time kujoin maneno ya drama. Na nimegrow katika hiyo industry. Hata jinsi vile nilichaguliwa kama MCA, nikachaguliwa kama senator, nikawa secretary general, sikuacha sanaa. Nilikuwa nafanya sanaa. Na sanaa ni kitu ambayo siziacha, nitazidi kufanya. Nimefanya michezo ya kuigiza karibu 82 sasa hivi, 82 plays. Na ningependa kusema kwamba ni field ambayo watu wanaweza jikuza kitalanta na wanaweza pia express Hisia zao.
hisia zao. Kwa hiyo kwa nini kuuliza swala la kuigiza?
Naam.
Kwa sababu nimefuatilia kwamba una changamoto pia huko.
Naam.
Yaani yale masaibu yanakuandama, yalikuandama huko. Umeenda kufanya mchezo, huo mchezo umezuiliwa. Na ni kama yale maudhui ambayo ulikuwa umeyaleta katika serikali umeweza kuyazungumza hapa. Na nafikiri swala la Gen Z pia lilimuuma sana. Cleophas pia akaenda kutoka katika mchezo wa Echoes of War huko ndani. Ni kama umeweza kuchukua maisha yako yale ya siasa ukayapeleka katika
Sanaa ni kioo cha jamii. Tunafanya sanaa tuonyeshe jinsi vile jamii iko na tuipatie suluhisho. Ukiangalia mchezo wa EchoeS of War, mchezo ambao unafanywa mwaka huu na shule ya Butere Girls. Ni mchezo ambayo inaonyesha tu kwanza ile changamoto ambayo vijana wako nayo katika taifa letu. Na uliona vijana wale wa Gen Z walikuwa na changamoto, wakakatazwa vile ya kusema changamoto yao ikalipuka. Lakini sisi tunasema tuyaseme kupitia sanaa na tupeane yale solutions ambazo tunaona kwamba Gen Z wanaweza saidiwa haje katika nchi yetu. Wame raise mambo ya universal healthcare katika play hiyo. Wame raise maneno ya good governance na kutotaka mambo ya corruption na mambo mengi ambayo yamesaidiwa. Lakini umeona serikali kupitia officials wa serikali wa ministry wamekata play hiyo, wakasema kwamba isiperformiwe, Wakenya wasione. Lakini mimi nauliza kwa nini tusikubali Wakenya waone ile kitu ambayo inaendelea katika jamii yao?
Haijabatilishwa mpaka sasa.
Nimeona walikuwa wametoa kwenye program, tulingefaa tu perform tarehe 10, wakatoa kwenye program, lakini koti sasa hivi asubuhi koti imepeana order yule principal na wale officials waruhusu hiyo play iende iperformiwe. Na mimi ningependa kusema kwamba tuache siasa kando, tuangalie wale watoto, wale ile talanta ambayo tunakuza. Ukiangalia mchezo huo, tuko na watoto ambao wako na talanta mzuri kabisa ambao ni lazima tuwapatie platform yao,
vipaji vionekane,
tusiwadhulumu kwa sababu ya siasa yetu.
Bila shaka nilikuwa nataka kuzungumzia hilo na kila laheri, maana tunajua kwamba uko busy upande wa pili, na nimefurahi kwamba yale ambayo yalikusibu huku umeyapeleka katika sanaa. Therapy ile tu. Unapata kusibu alafu unapeleka ule upande wa pili.
Kabisa. Kabisa. Na amepata afueni. Ningependa tu kusema katika 2025 watoto wetu wapewe nafasi. CBC imekuja kuweka talent. Na katika talent hatusemi tu seremala ama tuna electrician, tunasema pia politicians.
Yes.
So hata these political plays siko tu sawa. Because also katika CBC we are grooming the MCA.
Kweli.
Watu wangu. So William Ruto aliwatch hiyo clip. Na baada ya kuwatch hiyo clip, William Ruto decided to use his level best ku make sure Cleophas Malala lazima awekwe ndani na hawa Butere Girls wakuwe locked inside the room, wasijaribu kufanya rehearsal.
on Wednesday yesterday. William Ruto amesha sense hii inampeleka nyumbani. And I want just to play to you clip, a section of a clip ya hao Butere Girls, jinsi ambavyo wana destroy William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya. I want just to play to you. Na ndio utakuja kurealize ya kwamba William Ruto will be a one-term president by force, by fire. And nimekuwa nikikwambia guys, Cleophas Malala has linked with Rigathi Gachagua, and Rigathi Gachagua is pressurizing, is forcing these things, because once Rigathi Gachagua said William Ruto will be a one-term president, na hiyo ndio kitu Rigathi Gachagua ameplan, hiyo ndio intention. Rigathi Gachagua hataki kuwa president of the Republic of Kenya hapa, hataki. The only thing Rigathi Gachagua wants is just to take William Ruto home, venye alimpeleka nyumbani kwa njia ya impeachment. And don't forget now, Cleophas Malala is the close ally wa Rigathi Gachagua. So Cleophas Malala chochote yenye anafanya anajua, na anajua kupitia hapo Butere Girls, William Ruto will be a one-term president. I want you to listen to this clip. But kabla tusikize, na and guys, in this video you are going also to be shocked. Wakati ambapo Cleophas Malala alikuwa anaarestiwa, journalist wengi, wanahabari wameweza kuwa injured, and venye tunaongea saizi wengine wako hospitalini because wana polisi walikuwa wanafanya nini? Wanawadeny wasijaribu kuchukua clips jinsi ambavyo wana arrest Cleophas Malala and jinsi ambavyo wamelock hawa Butere Girls ndani ya room ili wasifanye rehearsal. Kwa hii video guys, don't try to swipe up, and if possible make sure umelike ili fikie watu wengi. Niko na kuonyesha kila clip hapa guys. Niko na kuonyesha kama ulimiss, make sure una pay to attention, usijaribu kuswipe up uweze kujionea mambo ndani ya hii video. Kabla tuendelee, ensure ume like video ili YouTube community waendelee kurecommend kwa watu wengi, na pia ukilike hiyo ni support kubwa tena zaidi. Kama hapo awali nimekuwa nikikwambia hii channel imekuwa tu ikisapotiwa na wewe peke yako. Hakuna mtu mwingine amekuwa akisupport hii channel, ni wewe tu mwenye unaniangalia, na ndio ukikosa kulike hapo chini guys, utakuwa umeiua completely. So guys, najua uko na roho safi, uko na moyo safi kama pamba, na najua utalike hii video. Kwa hivyo guys, thanks for your like and thanks for your great support, kuendelea kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, zile moments unaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee na kupigania kwa kila jambo ambalo unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, without wasting time, first of all I want you to listen to this clip, kisha tuangalie sasa jinsi ambavyo Cleophas Malala aliweza kuwa blocked and tukakuwa na vurugu pale, and pia uangalie jinsi ambavyo hey, wanahabari. Unajua guys, tukiongelea kuhusu wanahabari guys, tunaenda kuongelea mbele. Sikiza kwanza hii clip ya Butere Girls. Sikiza.
Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed.
So hizo ni issues hao watu wana raise kupitia hiyo mashairi. So William Ruto will be a one term president. Believe me. Hii ni kitu na ambayo countrywide, dunia nzima itakuja kusikiza, because wanaangalia Kenya tuko na hali ya taharuki. President of the Republic of Kenya kuna mambo maovu anajaribu kuyafanya, and shule ya Butere Girls imeamua kufanya nini? Kuibuka na kuchepuka kwa hii mashairi ya ku make sure this man or the president of the Republic of Kenya anaenda nyumbani in 2027, because wana raise issues. Unaona? Wana raise issues na wana raise pia mambo ambayo rais Anapanga residents wa Kenya, anapanga watu wa Kenya kwamba tunawafanyia hii, tunawafanyia hii, but hakuna kitu anatufanyia. Umeona guys? So wacha tuangalie jinsi ambavyo Cleophas Malala aliweza kuwa denied, kuwa blocked kuingia pale, kisha tuangalie jinsi ambavyo wanahabari pia waliweza kupitia mazito. Sikiza.
Mnanishika nimefanya makosa gani? Nifungulieni, nataka kuenda bana. Ama mniambie nimefanya makosa gani? Kuandika mchezo wa kuigiza. Ambia DCI hao wafungue barabara, mimi niende. Wanasema wananiarrest, wananiarrest kwa nini? Wamefunga barabara kwa sababu yangu. Mimi mnajua vizuri sana, mimi ndio mwandishi wa mchezo wa kuigiza wa Echoes of War, na mnajua vizuri sana High Court ilipeana order ya kwamba mchezo huo uperformiwe hapa Nakuru, na High Court yenyewe ikapeana order kwamba watoto hao watayarishwe kuenda kwenye stage, na mimi ambaye niliandika play yenyewe. So nimekuja hapa leo kuhakikisha kwamba watoto wamekuwa ready kwenda stage. Wameambiwa wataperform kwamba kesho asubuhi saa 1. You can imagine watoto wamesafiri usiku mzima kutoka nyumbani, wakifika Butere leo asubuhi saa 12, wakawekwa kwenye basi wakasafirishwa mpaka hapa Nakuru, na wamefungiwa kule ndani, hawezi toka hata kwenye chumba, wamefungiwa kwa room kwamba watoto hawezi toka hata nje, ati wakae pale ndani, na wamekataa kwamba waperform kesho saa 1 asubuhi. Hawajajitayarisha, vitu zao haziko, wengine hawajafika, na tuko na court order. Mimi polisi wanakuja kunishika mimi, wanasema kwamba mimi nilifanya makosa kuandika mchezo huu. Tangu lini serikali ya William Ruto mnashika watu kwa kuandika play, mchezo wa kuigiza? Mnanishika kwa sababu ya kuandika play. Mmekuja na maaskari wengi hapo, wamekataa nisitoke. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Huh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI. Over 50 DCI wamekuja hapa kunishika. So nauliza, what is it? It's just a play. It's just a play. Wenyewe wale watu ambao wananishika hawajaona mchezo wenyewe. Want to arrest me? It's good. No, Marubu, you told me you want to arrest me to take me to the police. That's what you told me.
Enda live, enda live, eh? Enda live.
Me, I have a court order here. I'm serving you. The High Court has allowed me to direct the play. They are performing tomorrow morning. Other directors are performing. So this is the court order, High Court order, rubber stamped for your perusal. The High Court. Serving you, you are the head. Marubu, this is my friend, head of DCIO Nakuru. He was in Kakamega. He left Kakamega yesterday or last week. Yes. So this is the order. Have I offended you? No. Have I gone against any rule? I'm just implementing the courts. No. You've not told me where am I going to? No. Have I been summoned? Where are the summons? What mistake? Naenda kufanya nini? What am I going to do? Tell me. Ndio hii news hapa niambie. What am I going to? Are you arresting me for scripting a play? Kenya imefika hapo. Mtu akiandika play anafungwa na polisi yao wote. Polisi yote wamekuja na bunduki na kila kitu. Narudi. No. Tell me. I'm a Kenyan. I need to know. I need to know. So umefika mahali penye tunaarestiwa. Hiyo dhuluma haiwezi bana. Ambia William Ruto aheshimu tu kila mtu. So kama mwatuma mnishike na niko na court order. Court imesema, sio mimi, I'm not forcing anything. And it expressly gives me mandate to train the children. So you are denying the children their rights. Marubu, wewe ni
So cha kushangaza ni kwamba William Ruto ana order police officers ili wasijaribu ili wajaribu kudeny ama wajaribu kublock even wanahabari wasijaribu kupeperusha chochote pale, jinsi ambavyo wamelock hawa watoto wa Butere Girls wasijaribu kufanya nini, kurehearsal. And siku yao ilikuwa imefika na ilikuwa imebaki siku moja, so walikuwa waingie rehearsal ikiongozwa na Cleophas Malala.
kisha waende wa perform on Thursday.
These are live pictures from the county of Nakuru, where we have Cleophas Malala, who was blocked from interacting with students from Butere Girls High School to rehearse their play, which is called Echoes of War, ahead of their planned performance on Thursday morning. That's tomorrow morning. The girls are spending the night at Kirobon Girls High School, and I can see Ruth Sarmwe is there standing by. Ruth, maybe if she can, I don't know if she can hear me yet. Ruth, what exactly is happening? Please bring us up to speed.
Dan, hell has just broken loose here at Kirobon Girls High School, where the Butere girls are spending their night alongside other students from different schools ahead of their performance, which was slated to happen tomorrow morning. And just some few minutes ago, the police threw tear gas canisters and they were trying to disperse journalists from covering or just holding brief to see what would happen. Remember, just as you had mentioned, former Kakamega Senator Cleophas Malala had arrived here at around 5 p.m. and he was denied access into this school ahead of their play tomorrow, and they were just trying to rehearse. And with him, he was carrying court orders that were directing him as one of the script writers of that play to interact with the students and help them rehearse so that they could have a good performance. We were able to interact with the teachers of the students who had arrived earlier on in the day at around 3:45 p.m. And while we were here, we were also not allowed to access this venue. So since around 7 p.m., we've been here, just standing here. We've not been able to be told anything by police officers. And just a few minutes ago, right now, I've just heard there's a tear gas thrown here. We have to move because there's a tear gas. Jesus. Remember, all this is happening when just a few meters from where the students are. So that's what is happening. We are moving away so that we cannot inhale smokes.
Unaona watu wangu, and that's why Wakenya wanamslamu William Ruto kupitia Butere Girls. Na mahakama ilikuwa ishaamua hii mambo, ilikuwa isha declare.
Echoes of War, a screenplay written by Cleophas Malala, the former UDA Secretary General. Hiyo nini ameandikia Butere Girls. Manze imeleta tumbo joto. It has, if walikimbia kotini, serikali ilikimbia kotini ati that play isikue, isichezwe, cause ikisha win it will have to go to State House where William Ruto has to watch it. Initially it was Mama Rachel who banned it from playing, from being acted, alafu wazazi wakaenda kotini. Okay, sasa state ikaenda ikasema isikue aired, isichezwe by Butere Girls, then wazazi wakaenda kotini, they were allowed to play. So we have one request, Mr. Cleophas Malala. Can we have that play iletwe nini uko theater? I think they have a right to air it anywhere they want. The play should be aired in our theater and even at the county level. Watu unakumbuka venye tulikuwa watoi, tulikuwa tunaletewa zile film za Yesu, tunakaa chini sisi wote. I think every county need to prepare, tunakalisha watu chini wana watch your play, because I don't know why Ruto is afraid. It's a very good script. And Cleo ametumiwa 50 DCI officers wamkamate. Cleo, that was an ingenious play umeandika, and keep up the good work, and please make sure that it is watched by every Kenyan. Na iletwe hapa National Theatre, tulipe tickets tuende huko to watch, ama namna gani?
Angi, kap mzee Moi marehemu alikuwa mkali kweli hivi? Yeye alikuwa anasirika sirika tu ovyo ovyo. Let's get something straight. I have never heard the Ministry of Education recall a play. Secondly, the scripter, your very own Cleophas Malala, has an order from the High Court to allow that script to be performed. And thirdly, why would an administrative unit have 50 officers on disposal to go arrest a script? Ama kwa sababu Cleophas Malala alitoka UDA, kinyongo watu wamebeba umuhumu. Or is there something else that I don't know? Someone help me. Naweza kuwa nakosea. Correct.
Butere Girls principal, you have to figure out how you sell us tickets for Echoes of War. You guys are performing tomorrow, and even if you don't win this, you have already won in the hearts of many Kenyans. And we want to watch this play.
My people, we don't have a country. We don't have a country. Just imagine. They want to arrest the script writer of the Echoes of War of Butere Girls, none other than Cleophas Malala. Wametuma more than 50 police with more than 20 vehicles over there to block that man from accessing the students. Students, we are being told students wamekuwa blocked wasiingie kule the National House in Nakuru. Hiyo mahali hiyo play itakuwa. Na imewekwa ati playiwe ati 6. Even nani anafanyanga kazi 6? Wanatuona wajinga, lakini Echoes of War lazima itrend, na sisi kama majenzi lazima tutredishe. Cleophas Malala, take heart. We are in support of you. That's a creativity.